Uwezi uko tu taratibu taratibu, yaani wewe ni wa taratibu taratibu, uwezo hauna, nguvu hauna, na wewe mbingu umeshazoea mahali unashindwa kutembea. Hadi shule inajua wazazi, kila mtu jamani, taratibu taratibu, yaani ndio hadi anakwenda kwenye kiti kukaa, wanamshikilia wenzako akae taratibu.
Kwamba jamani,
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hicho kitu. Ukiwa na Mungu hiyo vitu vyote vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi namalizia kwa hichi kitu cha kidogo, nikupe tofauti.
maliza nazi tofauti ili tujue
Dakika chache nimalize. Nataka nikwambie tofauti zilizopo kati ya ndoto na maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
tunasema
ndoto, hebu sema ndoto. Ndoto, ndoto nasema ni
ujumbe wa Mungu kwenda kwa muhusika kwa njia.
njia ya usingizi mzito.
Ndoto ni ujumbe wa Mungu
Ndoto kwenda kwa muhusika kwa njia ya usingizi mzito, na huo usingizi, ujumbe unakuja kukuelekeza kinachotokea kesho.
amini huo ujumbe
Sio mpango, kinachotokea ama kilichopo. Yaani kama kuna kashetani kameingia kwenye maisha ya kwako, okay, kama kuna uharibifu umeingia kwenye familia yenu, kwa hiyo Mungu anakupa ujumbe kupitia ya kitu kinakushikilia, juu ya kitu ambacho kinakupa shida, anakupa maelekezo.
ama maelekezo kupitia ndoto juu ya kitu ambacho kina ya kitu.
Lakini maono ni mpango mkakati wa namna kufikia ile hatima ya kwako ambayo Mungu anakuletea ukiwa uko live, unaona uko wala hujalala, uko macho hivi, wazo linakuja, oho, unajua ninabidi nifike degree, oho, unajua inabidi nisome kwa bidii, nahitaji kupata one, oho, unajua hapa inabidi nitafute marafiki, inabidi unajua nijiunge na vikundi vya dini, niwe naenda kanisani. Maono yanakuja kwa staili hii. Okay, ni mfano rahisi mtu anielewa. Maono yako hivi, kwa mfano unataka kujenga nyumba, utajua kuanzia msingi hadi kupaua nyumba yako. Haya ndio kwamba hujajenga bado, ila ni kwa lugha nyingine nasema nini?
Kuja.
Kwa maana maono ni picha inayojengeka ndani ya kwako. Maono ni picha inayojengeka ndani ya kwako juu ya jambo fulani, na linakuwa lina mpango mkakati wa